Wanaoishi mijini wakijivunia kuwa na maji kwa mifereji, wengi waliokosa maji ya bomba wako hatarini ya kueneza virusi hivyo kwa kukosa maji. Bridget Ngana ana maelezo zaidi.
Hapa ni mwisho wa lami, Elementaita, kaunti ya Nakuru. Eneo hili huwa na uhaba wa maji. Jane Cherono ni mkazi wa hapa. Amefika kwenye mfereji huu kuchota maji yake ya matumizi.
Sasa unajua watu wana depend kwa matangi na sana sana hapa. So ikiwa shida ya maji sana hapa, mnaweza pewa mtungi 5.
Jane na wakazi wa hapa sasa wanahofia iwapo virusi vitawafikia, wengi wataambukizwa, kwani uhaba wa maji hauwaruhusu kunawa mikono mara kwa mara.
Unaona watu kama sisi hapa sasa vile tuko na shida ya maji, hatuwezi tukasema tutaosha sana. Kwa sababu kuja hapo umepewa mitungi ngapi? 5, na hujui kama kesho utapata. Sasa unaona utafuata hiyo sheria yenye serikali inasema uoshe mkono kila saa, huwezi.
Kulingana na bodi ya huduma za maji nchini WASREB, ni asilimia 55 pekee ya nchi hii iliyo na huduma za maji safi.
Tunakaa na shida, ikikosa tunakaa hivi tu. Saa ingine mahali mtu ako na tangi yake, ukienda hata yeye amemaliza maji, na ujue ni kununua, tunanunua kwa mtungi shilingi 50.
Huku kaunti ya Nakuru ikiwa na mikakati ya kiafya ya kupambana na virusi vya korona katika hospitali kuu ya Nakuru, kaunti hii bado haijatekeleza mikakati ya kuhamasisha wakazi kuhusu umuhimu wa kunawa mikono. Lakini gavana anasema mikakati hiyo yataanza kutekelezwa hivi karibuni.
We also urge for better conservation of water more than any other time before, because if this condition was to be there for another 6 months, then you can be sure that we'll be in serious trouble if we don't manage our water resource well. So I think it's an ongoing debate, and we are happy that the public is picking it.
Uhaba wa maji unaathiri nusu ya Wakenya, japo serikali iliwahi kuahidi mara tofauti kuwa maji ya bomba yatakuwa katika kila nyumba katika karne hii. Na taswira hiyo ni tishio katika mapambano dhidi ya virusi vya korona. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.